I'm very good.
Yeah, welcome in Mbeya.
Thank you very much.
Yeah.
It's my second time in Mbeya and I feel honored to be here. Yeah.
Unavyotumia lugha ya Kiingereza kuchekesha na Kiswahili, outcome watu wanasema sana nini?
Kila lugha ina watu wake na kila watu wana tamaduni zake. Kwa hiyo nikienda kupiga za Kiswahili nitapiga za tamaduni za Waswahili, kwa hiyo watacheka. Nikienda kwa washua washua watu wa oh my god sijui nini, napiga ki oh my god, kwa hiyo nao wanaelewa vile. Kwa hiyo ni nani tu. So it's cold as always. I had a hot shower, which was nice. The reception was very nice. The hotels and transport really good. So I hope I'm going to have a good time on stage and pray for me.
Yeah. Thank you bro.
Thank you very much.
Umetisha.
Nakubali sana. Unyama mwingi.
Mimi nataka tu kidogo uongee na wakazi kutokea Mbeya. Wewe kwenye game umekuja umeshashika, unawaambiaje watu wa Mbeya?
Ananiogopesha, maana ananipokea sana. Sielewi mpaka sasa hivi. Mimi nawaambia tu nafurahi wanavyotupokea, wanavyotusupport, waendelee kuikuza pia comedy Mbeya kwa sababu ya Dar ishakuwa kuwa Mbeya pia waendelee kusupport. Wathubutu, wasiogope, hii ni kazi kama kazi nyingine. Unapanda jukwani hujachekesha, unashukuru Mungu, unaamka kesho unaenda tena unachekesha.
Mbeya, yani ni unyama. Yani Mbeya watu tunaua sana of course. Nasema tunaua kwa sababu mimi mwenyewe ni mtu wa Mbeya. Mimi natokea Njapanda Tende, yani katikati, yani Nzovwe hapa, yani maeneo ya Nzovwe hii si Njapanda, yani hapa katikati hapa. Yani kama kuchekesha. Yaani hili swali tutakutana nalo sana kwenye interview nyingi. Yaani ni kama unamuuliza mtu wa ngumi alafu unamwambia akupige kidogo. Yaani ni kitu ambacho ni fresh.
Kuna mtu inawezekana akawa anajichanganya. Hivi maskani kabisa kwa hapa Mbeya ni mtaa gani?
Isanga.
Isanga.
Yeah.
Wanangu wa Isanga.
Wanangu wa Isanga, Mapelele, Darajani mpaka kule juu stendi ya Chunya. Wote kule nawafahamu, kitaa changu kile.
Kila sehemu ina sifa yake. Kwa Mbeya Isanga ina sifa fulani ya juu sana.
Kwa Isanga si wakorofi yani wanasema. Kuna mtu nilikuwa namwambia mimi nilikuwa nakaa Isanga, sema, "Ai, sasa umewezaje kukaa kwa wauni kule?" Sema tena nimekaa miaka yote huko kwa sababu ndo nilifikia huko. Kwa hiyo mimi hata sikuonaga uni wote kwa sababu tangu nimekaa kunaga hata vurugu iliwahi kutokea, au kwa sababu walikuwa wanangu wengi wote wa Isanga huko huko. Kwenye kila fani ambayo unaona kama inakuja inafanya vizuri, kuna watu wengi wanatamani kufanya. Hata kwenye utangazaji kuna watu wako serious, alafu kuna watu hawako serious. Hata sisi kwetu unaona kuna watu wako serious, wengine wanataka tu bana mimi nifahamike nini mademu uhakika.
Kitu chochote cha kumwambia Mbeya Boy kwa kuandaa event?
Asichoke tu kwa sababu unaona kama hivi unaweza ukaona amejaza lakini bonge la hasara ameipata. Sisi tushaandaa ma event Dar es Salaam, tunajua shughuli yake. Watu hawatoi hela. Wakitoa hela ni kidogo sana. Unatumia gharama kubwa kusafirisha wasanii hawa kutoka Dar waje walale hapa waishi. Kwa hiyo mimi nataka tu wasivunjike moyo wala asichoke, kwa sababu kazi yoyote inapoanza inakuwa ngumu. Kwa hiyo yeye mwenyewe apambane hivyo. Sisi tushafanya hizi show. Kwa najuaga moto wake. Naomba tu asichoke, asiache yani, kwa sababu hivi anavyofanya hivi kuna wafanyabiashara ambao wanasubiri waone show 3 4 ndio waje waweke pesa. Kwa hiyo hivyo mzee.